Leo hii ndugu mpenzi mtazamaji unaotazama hii video, somo letu la leo nitaenda kukuelekeza jinsi ya kutoa pesa YouTube kupitia kadi yako ya benki. Sasa tizama hii video mwanzo mpaka mwisho na ujifunze jinsi ya kutoa pesa YouTube mpaka zikufikie katika mikono yako. Sasa moja kwa moja utaingia katika Google AdSense, na ukishaingia katika Google AdSense utaenda sehemu inaandikwa payment hapo kwa pembeni, utaenda kupabonyeza hapo, na ukishapabonyeza tayari utaenda upande wa pembeni huku walipoandika payment method, utaenda kupabonyeza hapo, na sasa utasubiria imalize kusearch hapo, na ikishamaliza kusearch itakuletea option tatu. Kuna option ya kwanza wameandika add a Western Union account, na kuna option ya pili wameandika add a new wire transfer details, na kuna option ya tatu wameandika add new check details. Sasa hii cha kufanya utaenda kuchagua option ya pili walioandika add new wire transfer details, utaenda kupabonyeza hapo, na ikishafunguka tayari utaenda kujaza kadi yako ya benki pamoja na taarifa zako za benki. Sasa hii option ya kwanza kabisa ya juu iliyoandikwa beneficiary ID, hii utaachana nayo, hii sio ya kujaza. Sasa hicho cha kufanya utashuka option ya pili iliyoandikwa name on bank account hapo. Katika hiki kipengele cha pili walichoandika name on bank account. Sasa ili uweze kujaza kipengele hiki hakikisha uwe tayari ushafungua kadi ya benki. Utaenda katika wakala wa NMB au CRDB au utaenda pale benki kabisa, utaenda kufungua kadi ya benki. Na ukishafungua kadi ya benki, katika ile kadi ya benki utakuta jina pale ambalo hilo jina nilitasoma la kwako, kwa sababu wewe ndio umefungua ile benki account. Sasa pale jina litasoma katika kitambulisho cha kadi ya benki. Kwa mfano kama unaitwa Mr. Tech John, utaenda pale kuandika majina yako yote pale matatu katika sehemu hiyo iliyoandikwa name on bank account. Hapo utaenda kujaza jina ambalo utakalosoma katika hiyo kadi yako ya benki. Ukishamaliza kujaza option namba 2, utashuka katika option namba 3 iliyoandikwa bank name. Hapa utaenda kujaza jina la hiyo benki ambayo ulofungulia hiyo kadi. Kwa mfano unatumia benki ya CRDB, basi hapo utaenda kuandika CRDB. Kama NMB basi utaandika NMB. Name bank maanake utaandika jina la hiyo benki. Na ukishamaliza utashuka kipengele cha tatu kilichoandikwa Swift code. Katika kipengele hiki na kuomba unisikilize kwa makini, kwa sababu YouTube wanalipa kwa mfumo wa pesa za dola za Kimarekani. Kwa hiyo sasa zile pesa huwezi ukatumia Tanzania dola ya Kimarekani. Ili uweze kuitumia hii pesa ya YouTube unatakiwa uichange, uitoe katika pesa ya Kimarekani ambayo ni dola ije katika pesa ya Kitanzania ambayo ni T-shillings. Kwa hiyo sasa hii Swift code itakusaidia wewe kuchange ile pesa ambayo itakotoka YouTube kwa mfumo wa dola itakufikia wewe katika mfumo wa pesa ya Kitanzania. Sasa hii Swift code inapatikana katika benki ambayo utakoenda kufungulia kadi ya benki. Kwa mfano kama CRDB utawaambia wakupatie Swift code, kama NMB utawaambia wakupatie Swift code. Watakupa pale na utakuja kuzijaza hizo Swift code hapo kwa chini, na ukishamaliza kujaza utaenda option ya chini yake walioandika account number. Sasa cha kufanya hapo utaenda kujaza namba ambazo zitakazokuwepo katika kadi yako ya benki. Katika kadi ya benki ambayo utakaofungua, kwa pale chini utapewa namba ambazo hizo namba utatumia kujaza katika ili eneo ili hapo liloandikwa account number. Na ukishajaza hapo utashuka option ya pili hapo watakwambia retype number. Sasa katika hii option ya pili wanamaanisha kwamba hizo namba ambazo ulizojaza katika account number unatakiwa uzirudie hapa kwa mara ya pili. Utazijaza hapo na utazihakikisha, na ukishamaliza kuzihakikisha tayari utashuka kwa upande wa hapa chini utakutana na neno save. Utaenda kubonyeza neno save, itakuwa tayari ushamaliza kusave taarifa zako za benki na ushamaliza kusave kadi yako ya benki kwa lugha nyingine. Sasa hapo wewe utasubiria ifike mwisho wa mwezi uzitoe pesa zako. Ikishafika mwisho wa mwezi tu tarehe 21 hadi tarehe 26 watakutumia automatically pesa zako.
Kama mimi hapo nikiview katika hii kadi yangu ya benki ambayo nilofungua, utaona hapo kiasi cha dola kilichokuwepo. Ikishafikia dola 100 nitaweza kuzitoa hizo pesa zangu kupitia kadi ya benki na zitanifikia katika mkono wangu. Na hivyo ndo jinsi ya kufungua kadi ya benki katika YouTube na pesa zitatoka kiurahisi. Basi mimi niseme chao, usisahau kusubscribe my channel Mr Techy, tuseme tena chao.